Naelezea kuhusiana na video analysis wa Young Africans. Nasema kila mtu ambaye aliyepo kwenye benchi la ufundi la Young Africans ana jukumu. Haijalishi awe anachukua 10% ama 20%.
Ana kazi yake ya kufanya.
Lakini ana kazi yake. Sasa ukitazama kwenye matatizo ambayo Young Africans wameonyesha msimu huu, pia video analyst anahusika kwa sababu kazi yake ni kusoma namna gani timu pinzani inacheza kupitia video ambazo anazifuatilia ama anazichunguza.
Au anapeleka na mwalimu azifanyii kazi. Huenda labda mwalimu azifanyii kazi.
Mimi sidhani kama hicho kitu kinatokea kwa sababu nikitazama kwenye michezo yote ambayo wamecheza Young Africans, especially ile ambayo wamekosa ushindi, matatizo ni yale yale ambayo wamekuwa wakikutana nayo.
Na yule mwamba ana drone kabisa yule.
Yes,
Umeona kuja wakati anatambulishwa alikuja na drone yake, anarusha drone hatari yule.
Yeah, kwa mfano
Au ni mrusha madrone sio mchambuzi.
Ni mchambuzi wa video yule, unaona? Lakini ni mchambuzi wa video.
Unaweza kukuta ni Peter madrone.
Umeona? Kwa hiyo ile kazi ambayo anatakiwa kuifanya na kwa namna Young Africans walivyocheza kwenye haya mashindano, unaona kabisa kuna upungufu ambao unaonekana ambao ni direct, especially kwenye namna ya kujilinda kwa Young Africans kwa maana ya defensive line, lakini katika eneo la kushambulia ni matatizo mengi ambayo yamekuwa yakionekana. Kabla ya kucheza na MC Alger, angalia kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza Young Africans kwenye mchezo wa nyumbani ambao ni wajuzi walitoka sare ya bila kufungana. Katazame pia kwa namna ambavyo walicheza katika mchezo wa away ambao walipoteza mabao 2-0. And then katazame pia wapinzani wao MC Alger kwa namna ambavyo walicheza mchezo wa nyumbani na kwa namna ambavyo walicheza mchezo huu wa juzi wakiwa away. Yaani hakuna mabadiliko makubwa ambayo waliyacheza.
Kwa hiyo mimi nikikuuliza Fadhili Malango, tatizo la Yanga kushindwa kufuzu mechi ya Jumamosi, yaani tatizo ambalo wao liliwashinda kwenda hatua ya robo finali. Shida yao ilikuwa ni nini? Yaani shida ile kwamba hiki ndio kiini cha mechi hii, Yanga akashindwa kufuzu, ilikuwa ni nini?
Shida ya kwanza kabisa wachezaji walicheza chini ya kiwango.
Ni tatizo la nani hilo?
Tatizo ni la benchi zima la ufundi na wachezaji.
Kwa hawatoshi.
Yes, kwa mfano kwenye eneo la winga Of course hawatoshi.
Hawatoshi. Dula heavyweight.
Yeah, of course.
Tatizo kiini cha Yanga ni wachezaji. Tatizo la wachezaji ni nini? Ni benchi la ufundi. Swali ni je, hawatoshi?
Mimi kwa upande wangu naona waloenda robo finali wamestahili.
Hao hawakustahili.
Wamestahili. Yaani unajua unaposema hawatoshi au tatizo nini ni kama vile una underrate wale waliofuzu. Lakini kiuhalisia Al Hilal mpaka anafuzu kwa mara ya kwanza toka 2015. Katikati hapa nafikiri wewe umeona jinsi walivyowekeza. Wamepita wachezaji wangapi?
Wakina huyu Ngoma mwenyewe katoka kule.
Wa kigeni. Ngoma.
Ngoma, Makabi Delepo.
Wakina Claude Singone. Umeelewa?
Makabi.
Kulikuwa kina Makabi, kulikuwa kuna yule Kina Ibrahim Imoro alikuwa ndo namtaka kumtaja.
Kina Ibrahim Imoro.
Umeelewa?
Wa Singida yule.
Ukijumlisha na wale waliokuwepo pale wakina Muzamil, Yasir Muzamil, wakina Mohamed Abdurrahman. Umeelewa? Wale wamekaa muda mrefu wanawekeza.
Wamechukua Girimugisha.
Toka 2015 walikuwa wanaona tu wenzao wanaenda robo, wao wanaendelea kushiriki, wanaenda robo, wanashika nafasi ya tatu. Hawajawahi Unajua hawajawahi kusema kwamba mbona hao wanafuzu sisi tunashindwa.
Au sisi tunatamba sana.
No, wanazidi kuji upgrade.
Mimi
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wasianze kuhangaika sijui Champions League hii msimu mchawi nani. No. Kikosi cha Al Hilal na kikosi cha MC Alger wana quality Kuliko Yanga.
Kimewashinda kuliko Yanga.
Quality sasa, quality inaangukia kwenye wote huko mnaposema. Wamekosa magoli. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mechi ikiwa na intense pressure, ufanisi wa kutumia nafasi unashuka. Fuatilieni mechi kubwa, mtakuja na majibu ya hichi ninachowaambia.
Wachezaji wa Yanga wana pressure.
Intense pressure ya mchezo una affect matumizi ya nafasi. Hata Simba jana walikuwa under intense pressure sana kipindi cha kwanza kabla ya kuja kupata mabao kipindi cha pili. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hivyo msianze kusema hawatumii nafasi. Sio hawatumii nafasi.
Hawezi kuhimili pressure.
Mechi ina pressure kubwa. Umeelewa? Ukijaribu hata kuangalia michezo mikubwa barani Ulaya, barani Afrika, hichi kitu uta notice. Michezo mikubwa huwa kuna matumizi sana.
Lakini
Hata Haaland yule kuna mechi unakuta anakosa sana mabao.
Mimi
Umeelewa?
Lakini kwenye mechi ya Yanga, Yanga walimaliza mchezo kabla hawajacheza. Tunaweza tukakubaliana na hilo.
Kivipi?
Yaani walicheza mechi kabla ya mechi yenyewe kucheza, kwamba walijiaminisha kwamba sisi lazima tushinde kwenye huu mchezo. Hawakujua mpinzani anakuja na mbinu gani, hawakuangalia kwamba, yani wao walijiaminisha kwamba Hii mechi lazima tushinde. Kwa hiyo walicheza kabla hawajacheza.
Hivyo vinaletwa na vyombo vya habari.
Na of course
Kwa sababu Yanga kama Yanga wao internally watakuwa wanafanya mazoezi, watakuwa wana nidhamu ya mchezo, watakuwa wanasubiri kukabili mchezo. Ila vyombo vya habari ndio vinasema Yanga atashinda, Yanga atashinda.
Na Yanga wana chombo cha habari.
Mshabiki anaenda na ile saikolojia, sitashinda. Fulani kasema, fulani kasema.
Lakini kama afisa habari mwenyewe anasema Yanga inashinda, shabiki yeye ataongea nini?
No, kama utakumbuka Ali Kamwe alisema hii ni mechi sio rahisi.
Afisa habari yupo kazini.
Ni mechi ngumu. Kwa hiyo na aliwahasa mashabiki kwamba wasiende na matokeo mfukoni uwanjani.
Lakini alisema atashinda.
Kwa sababu Of course kweli, fuatilia interview zote ambazo amezifanya Ali Kamwe kwenye press kuelekea mchezo huu.
Alisema hivyo kweli?
Aliwapa tahadhari kwamba mashabiki wengi wa Yanga wanasema mechi ishaisha, kwa maana wameshapata matokeo.
Kwa kama aliona mechi.
Yes, kwa hiyo aliwapa tahadhari. Mechi ni ngumu na ni mechi ambayo wanatakiwa waingie kwa tahadhari zaidi. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Lakini ukitazama na yote hayo, hii ni mechi ambayo Young Africans kwa inahitaji matokeo ya aina moja tu, ni ushindi. Kwa hiyo vyovyote vile, licha ya kuwaheshimu wapinzani na mashabiki mambo ambayo wanaongea, lakini intensity ama mentality za wachezaji wa Yanga ilikuwa ni katika eneo moja, kwenda kupata ushindi. Kimsingi ushindi ambao ungepeleka katika hatua ya robo finali, lakini mabadiliko ya mchezo yalikwenda kuwa tofauti. Nikikwambia ni mchezaji gani ambaye katika mchezo wa Jumamosi wa Young Africans ameperform kwenye kiwango cha juu, bila shaka utaanza kumtafuta. Mimi kwenye kikosi chote naweza nikampointi mchezaji mmoja tu, Khalid Aucho, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini nikianza kugusa katika maeneo mengine tofauti tofauti, naona wachezaji walikuwa kwenye ubora wa chini. Lakini ukienda kwenye maeneo mengine, of course tunakubali mwalimu afanye substitution ama mabadiliko kwenye kikosi kutokana na aina ya mechi. Lakini utaenda kujiuliza ni kwa nini aliamua kumwanzisha Msonda katika winga ya kulia. Utaona ni changamoto pia.
Tutakuja hapo. Bana, ni saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Muda huu sasa tunatamatisha kipindi live kwenye TV na majukumu mengine yanazidi kuendelea huko, lakini kwenye radio huku tuko live sisi mpaka saa 7 kamili ndio tunatoka hapa. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama kwenye TV wakati huu ukiona matangazo yamekatishwa hapo, wala usishtuke. Tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Passion FM. Unaweza ukachukua simu yako ya mkononi ukaendelea kututazama hapo. Tuko live pia hapa. Kamata simu yako ya mkononi, ingia Passion FM Radio kwenye YouTube pale tuko live, tuko mubashara. Kwa hiyo kinachochambuliwa hapa unakitazama pia vile vile kupitia YouTube channel yetu hapa. Kwa hiyo tuko live sasa hivi. Ulikuwa unaendelea kuzungumza Fadhili Malango?
Yes, nilikuwa nazungumzia kwa namna wachezaji ambavyo hawakuonyesha ubora kwenye mchezo huu. Nisema
Umesema ni Ali Aucho peke yake.
Yes, mimi binafsi mimi ukiniambia mchezaji ambaye ameperform kwa kiwango cha hali ya juu, nitakutajia ni Khalid Aucho. Kwa sababu gani? Katika eneo ambalo alikuwa anacheza, mipira mingi sana ambayo alikuwa anaipiga kwenda katika eneo la mbele ilikuwa inafika. Kwa maana kazi yake ya kuconnect eneo la kiungo na ushambuliaji alikuwa anaifanya kwa 100%. Shida ilikuwa inabaki hawa watu ambao wanapokea mipira kutoka kwa Khalid Aucho katika eneo la mwisho walikuwa wanafanya nini? Na ndio changamoto ambayo ilikuwa ina
Sijui Dula amesema ni pressure.
Of course ni pressure, ni kweli, lakini katika huu mchezo hutakiwi kuwa na pressure ambayo itakufanya wewe ushindwe kupata matokeo muhimu ambayo yanakupeleka katika sehemu fulani.
Tuje hapo hapo sasa.